Katika sherehe hizo zilizohudhuriwa na viongozi wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali, pamoja na Mkuu wa Jeshi la Polisi Kamanda Saidi Mwema na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Kamanda Davis Mwamunyange, mawaziri hao na manaibu waliapa kiapo cha utii. Wakizungumza baada ya kula kiapo, mawaziri walioteuliwa kuziongoza Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara wamekiri kukabiliwa na changamoto ya mfumuko wa bei unaoathiri wananchi wa kipato cha chini na kuahidi kuja na mkakati mpya utakaoboresha makusanyo na utunzaji wa fedha ili ziweze kuwafikia wananchi wa hali ya chini kupitia miradi ya maendeleo.
Changamoto zingine namna gani tutahakikisha tuna strategize upya kuona kwamba makusanyo ya fedha ambayo ndio uti wa mgongo wa serikali ifanye kazi, tunaboresha namna gani makusanyo ya fedha. Alafu la pili, namna gani tunaimarisha utunzaji wa fedha ili ziwafikie wale wananchi na miradi iliyopangiwa fedha kwa mujibu wa taratibu ya bajeti.
Hayo ndio mambo ambayo tutakwenda kuiangalia wakati tukifika kule, lakini cha msingi ni kwamba tunachotaka ni kupunguza gharama za uzalishaji na ufanyaji biashara nchini. Hayo ndio ninayotegemea, lakini yote hayo hayawezi kufanywa na wizara hii moja. Lazima zile wizara ambazo zinaangukia kwenye sekta ya uchumi zifanye kazi kwa maingiliano, kwa mashirikiano. Wizara ya Fedha inashughulika na sera za kifedha na sera za kikodi, na hizi wizara nyingine tunavyozalisha tunategemea sera zile kusaidia uzalishaji katika maeneo haya.
Kwa upande wake, Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Sospeter Muhongo amekiri kuwepo kwa changamoto katika sekta ya nishati na madini katika kuwapatia Watanzania wengi nishati ya umeme, ambapo amesisitiza ili kuweza kufikia dira ya maendeleo ya 2025 sekta ya nishati inatakiwa kuwa na ongezeko la umeme hadi kufikia megawati 3000.
Nitakachosisitiza na kufanya pamoja na wenzangu ni kuongeza namba ya Watanzania wanaotumia umeme, kwa sababu sasa hivi wako chini ya asilimia 14 kati ya watu milioni 44, ni cha chini sana. Tulipaswa toka uhuru mwaka 61 hadi sasa angalau Watanzania walio na umeme majumbani kwao na sehemu zao za kazi wafikie angalau asilimia 75.
Baadhi ya manaibu mawaziri walioteuliwa kuwa mawaziri kamili, licha ya kukiri kuwepo kwa vitendo vya ubadhirifu katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii pamoja na uchukuzi, wameomba kupewa muda kuzijenga wizara hizo ili ziweze kuendesha uchumi wa nchi na kuleta tija kwa taifa, na kusisitiza wataanza kufuatilia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Watanzania wahakikishiwe tu kwamba tumekuja watu ambao tutahakikisha kwamba ile wizara inakuwa wizara, na kama haiwi wizara hakuna haja si kwa kuteuliwa kukaa pale. Mtanisikia nikitangaza kusema najitoa. Sasa tufanyeje? Kwa sababu nimeteuliwa na mwenzangu Dr. Tizeba, twende kuihangaikia wizara ya uchukuzi. Kama ina changamoto nyingi, basi kazi yetu ndio kuizishughulikia hizo changamoto.
Kumekuwa na malalamiko kuhusu vitalu vilivyogawiwa, wanasema mnajua, sitaki kwenda ndani zaidi. Kuna wizi wa hizi nyara za serikali, biashara haramu. Watu wanapiga matembo kule, unakusikia kwamba container ya meno ya tembo imekamatwa Hong Kong, imekamatwa wapi. Yanakwendaje mambo haya? Unakuta wanyama ndio hao kama unavyosikia inakwendaje? Kwa hiyo vitu vipo na vitu ambavyo vinatia uchungu.
Kutoka hapa katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.